Kuna mtu anaweza akasema nakupenda, lakini si kweli kwamba anakupenda. Anaweza akakuletea zawadi ile kukupooza tu kwamba uone kwamba anakupenda, lakini kumbe yupo anayempenda kweli kuliko wewe.
Anakupenda. Mm.
Kwa hiyo anakuletea zawadi ile kama kukufunika tu na wewe uone kama anakupenda, lakini yupo anayempenda zaidi. Kwa upendo wa namna hiyo, je, wewe unausemeleaje? Mtu yani anafunika na kitu na wewe unasema rafiki yangu ananipenda, mume wangu ananipenda, au mwanamume anasema mke wangu ananipenda kweli.
Kwa mm.
Kumbe nyuma ya pazia kuna vitu vingine anafanya zaidi kwa wengine. Kwako wewe anaonyesha tu kwamba anakupenda, lakini si kweli kwamba anakupenda. Kwa mtu kama huyo wewe unamzungumziaje?
Kwa mtu kama huyo mimi namshauri aache kujidanganya, kwa sababu hiyo anakuwa anajidanganya, hawi mkweli.
Mm, mm,
Wewe kwa mfano mimi naletewa zawadi, naipokea ile zawadi kwa upendo, kwa bashasha, nafurahi, labda mume wangu kaniletea zawadi, mpenzi wangu kaniletea zawadi, sinaifurahia, lakini kumbe yeye ameleta tu kunizuga, wanasema kuonyesha kwamba ananipenda, lakini sivyo.
eh, ndiyo. Mm, mm, eh, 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 eh.
Hiyo ni yeye, inakuwa yeye ni mnafiki.
Mm,
Huo sio upendo.
mm. Sawa sawa.
Kwa nini ukamdanganyia mwenzio kitu wakati sicho?
Mm,
Hiyo inakuwa ni uongo, ni udanganyifu. Na kwanza humdanganyi yule uliyempelekea zawadi, kwa sababu yeye anaona umemwonyesha upendo, anapokea kile kilicho kidogo kwa uaminifu kabisa.
mm, mm. Nakuwa eh, mm, mm.
Mwingine anashukuru, mume wangu amenikumbuka, au dadangu amenikumbuka, au rafiki yangu amenikumbuka, unaona, mdogo wangu.
Eh, au mdogo wangu
Lakini kumbe kwa wengine anafanya zaidi.
au kaka yangu ananipenda. Mm, mm,
Sasa huo unakuwa ni unafiki kwa kweli, sio upendo.
mm.
Kuna upendo mwingine aliongelea mama mmoja hapa, upendo upo kwa mfano kwa wanandoa.
Eh,
Mwanaume ameoa, mke na mume wameoana, hapo ni familia mbili zimeungana.
mm, eh,
Kwa hiyo zamani mimi nilikuwa naona wazee wetu kwamba zile familia zinakuwa na muunganiko wa nguvu wa kushirikiana, yani undugu unakuwa umeshibana hasa.
mm. Wanakuwa wanashirikiana, mshirikiano. Mm, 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 mm.
Hiyo kitu sasa hivi naiona imepungua, haipo.
Haipo. Kwa hiyo upendo umepungua.
Upendo umepungua. Ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu mmeunganisha familia, hamwezi kutengana hapo.
Mm, ndiyo.
Mungu ameshaunganisha, mnazaa watoto, watoto wataenda huku, wataenda kule, unaona, wataenda upande wa baba, wataenda upande wa mama, mashangazi, wajomba, yani ile ni muunganiko wa familia.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo tunatakiwa watu kuungana, kushirikiana, kuchukuliana, yani kuonyeshana upendo.
Ndiyo. Mm, mm. Sasa.
Likiwa jema liwe lenu wote, likiwa baya liwe lenu wote.
Mm. Baya.
Yani kuna matukio mbalimbali ambayo yanapaswa kuwaunganisha, mnatakiwa kuonyesha ushirikiano.
Mm, mm.
Yaani watu wa zamani nilikuwa naona wanakimbiliana hasa.
Sasa. Yani wanapendana kweli, yani kwamba tumeshakuwa kama familia moja.
Usipoenda mtu umwambie.
Mtoto wetu ameenda kule, mtoto wao amekuja kwetu.
Ile ni
Kwa hiyo sisi ni kitu kimoja.
yani kitu kimoja. Kwa hiyo sasa hivi naomba yani turudishe, tuamke, sijui Mungu atusaidie turudishe huo upendo.
Mm. Huo upendo urudi. Mm.
Ilikuwa ni mzuri sana.